Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Peter Marcus na hii ni The Package ya Concept TV. Kama huja subscribe, make sure umesubscribe, lakini pia kubonyeza kitufe chenye alama kengele ili kuhakikisha unaendelea kupata zile update zinazodondoka mwandani. Nimepoa kwa sababu najua kuna tukio baya ambalo limetokea na limetrend sana mtandaoni mara baada ya mwanadada Neema anafahamika kwa jina la Grace kumchoma moto mpenzi wake hadi kufa aliyefahamika kwa jina la Zungu. Na ni kweli kwamba lazima tulipokea, lakini japo sio tukio zuri sana kwenye jamii, linatakiwa kupigiwa kelele ili lisije likajirudia tena. Lakini kilichofanya nikutafute sio hicho, kwa sababu watu wengi sana tukio limefika mbali sana na kila mtu analijua hilo tukio, lakini ambacho kimefanya kutafute ni baada ya kupata zile screenshot za status ya mwanadada Neema kabla ya kufanya tukio, na tunaona kuwa ni kitu ambacho cha kushangaza sana kwamba status zinaonyesha kama alikuwa amedhamiria tu kufanya ile tukio, ni kwa sababu kabla ya kufanya ile tukio aliposti status karibia tatu, ambazo status ya kwanza aliposti picha yake na kusema kuwa moyo wa mtu kichaka, na tunajua vyema mtu akiandika hivyo moyo wa mtu kichaka, na maana kuna jambo anaweza kana anaenda kulifanya ama ni kuna kitu kinamsumbua moyoni ambapo wengine hatuwezi kujua. Ukiachana na hiyo, pia aliposti status nyingine ikiwa ameandika mtanisamee, kwamba inawezekana labda kwa tukio ambalo anaenda kufanya akaamua kuposti hivyo kwamba mtanisamee, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba ni kitu gani ambacho anaenda kukifanya mbele. Lakini baada ya hiyo pia alipostia status ambayo inaonyesha ni mshumaa ambao upo kwenye kiza kizito sana, na mara nyingi sana Watanzania ama watu ulimwenguni wanatumia hiyo picha pale ambapo wanapokutwa na msiba, na hizo status zote aliposti kabla ya hilo kufanya hilo tukio, kwamba na maana ni mtu ambaye alishazamilia kufanya hilo tukio, na licha ya kwamba hii ni mara ya pili ya jaribio. Majirani wanasema kuwa alishawahi kumfuata Zungu nyumbani kwake akiwa na dumu la petroli kutaka kumchoma, lakini mara hiyo wakati huo jaribio lilishindikana kufanyika kwa sababu ya watu kuingilia kati. Lakini pia wengi walikuja juu wakahisi kwamba anaweza kawa na matatizo ya akili. Shangazi yake bwana dada Neema alikuja na kukanusha kwamba Neema hana hilo tatizo la akili, kwamba ni mzima, labda kama hilo tatizo la akili limemkuta kabla ya kufanya ile tukio la siku ya karibuni, lakini kwa yeye anamjua mbwa wake huyu hajawahi kuwa na tatizo la akili na hana matatizo ya akili, labda lilimkuta kabla ya kufanya ile tukio. Inasemekana kuwa Neema mara baada ya kufanya tukio alikimbilia kwa mchungaji na kwenda kutubu na kumwomba mchungaji ampeleke hospitali, kwani kwa baada ya kufanya kwa shauri moto naye kuna majeraha, alikuwa ameungua, naye kuna sehemu ambazo alipata majeraha kwenye mwili wake, na kumwomba mchungaji kwanza ungame kwa tukio alilofanya, lakini pia aweze kufikishwa hospitali. Lakini mwanadada Neema yupo chini ya mikono ya vyombo vya sheria, nikimaanisha polisi. Wewe pia unaona nini? Kitu gani ambacho unataka kushare na sisi? Dondosha comment yako hapo chini, lakini make sure umesubscribe na pia kubonyeza kitufe chenye alama kengele ili kuhakikisha unaendelea kupata update zote zinazoendelea ndani. Jina langu naitwa Peter Marcus na ni The Package ya Concept TV. Shout out kwa my biggest producer ni Dracula Make Smith, the super duper presenter Jesus Cousin. We out here.